And of course, ladies and gentlemen, make some noise for the one and only Doctor Ofweneke. All right, all right, all right, all right. Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are. This is Hello Mr. Right. Hello Mr. Right, Season 4. My name is the one and only, the Eagle himself, the Duke of Kakamega, Dr. Ofweneke is my name. And this is Hello Mr. Right Season 4. And ladies and gentlemen, please, if you are trying or even tempted to miss any episode of this show, then I don't know what you're missing. You can get this show simply by going to the nearest StarTimes shop, sales shop around the country, and buy yourself a StarTimes decoder and tune on to Rebel TV, or you can get your mobile phone and download the StarTimes own apps so that you don't miss the fun in the show. Ladies and gentlemen, Hello Mr. Right Season 4, powered by StarTimes Solar. StarTimes Solar, power your life. Ladies and gentlemen, Muko tayari? No, Muko tayari? Now, we had a very interesting episode last week. Of course, a lot of things happened. The guy who came in looking like Boyz II Men, and there was a hope that he was going to get all the ladies. Lakini Mungu ni nani? God is an equalizer. Alitoka bila kula kula nunge. So let's see what this episode actually carries. Please make sure you follow us on all our social media platforms to be part of the conversation. Ladies and gentlemen, I cannot be driving this car alone. Of course, allow me to invite a top content creator, a top influencer, a mom and a wife. Ladies and gentlemen, my co-host on season 4. Let's appreciate Queen Lady Risper. Yeah. Come here, come. Sasa lazima ufanye style za makuku. Hamna joji uko na nini sasa unakatuka kaneno kaka kuku ka ukweli.
Nimetoka kula kuku, so na feel kikuku kuku.
Let's appreciate Risper Faith, ladies and gentlemen. Welcome on the show.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
How do you feel tonight? How do you?
I feel great. I feel amazing. I'm so happy last time tulipeleka mtu mmoja nyumbani na mtu wake. So waende, kuna wenye wamekaa sana hapa.
So lazima leo kama kuna mtu aende. Mademu wako wameweka ma standards. Unaenda mama ndo mnawachocha. Me, I actually honestly think next time we are doing Mr. Right, if for the first time I'm saying this, Risper Faith should not come back.
Why not?
Walete dem amesota. Hii utajiri yako ninachocha hawa watoto.
Kwa nini?
If you are struggling, these guys will not be having these high standards like this. Instead, wanasema, oh my God, Mila is not even nyumba poa kama.
Lazima we set the standard high. Hatukuja Nairobi kusuffer. Sawa.
Sasa unaona hapa.
Tumetoka ushago kuja Nairobi kusuffer.
Sasa unajua wewe au ukitoka hapa wanarudi nyumbani kwao, wewe ukitoka hapa unarudi wapi? Kitisuru.
Watafika tu hapo one day.
Oh my God, my goodness.
Watafika tu hapo.
Haya.
Kitisuru shamba ni kubwa, hawezi maliza. Hata mimi hapo juu kwangu nauza 20 by.
Kuna bed sitter.
Ah, no. Hatuna apartments, houses too.
Houses too.
Yeah, it's a controlled environment.
Hey. Oh my goodness.
Yeah, the leafy suburbs of Nairobi.
Machiwawa. Machiwawa na uko na kadogi?
Yeah. I have dogs, not dog.
Hey. Sisi tuko na ma T9. Watu tuko na ma T9 huko na. So ladies and gentlemen, bring Mom Risper on the show.
Ladies and gentlemen, a mentor, relationship expert, Mama ya Gen Zs. Let's appreciate Mama Gertrude.
Ladies and gentlemen, Gertrude Mungai.
Uh-uh.
I didn't, sikufika chini. Sikufika chini, niliishia tu hapa juu juu.
Ni tabia gani uendelea kuishi hapa?
Na this time hajaturn, sasa watoto hawajaona.
Sijachat, hakuna
Apenduke.
Hapana,
mtu ameona Maria babako.
Apenduke.
hapana, hapana.
Apenduke. Anasema penduke.
Hiyo hatukubali, hatukubali.
Penduka mam kidogo.
We, both of you hakuna kupinduka.
When the daughter-in-law
Mimi nimekuja kugundua.
says the mother.
Ngoja.
Both of you hakuna kupinduka.
Mimi nimekuja kugundua kitu moja hii Nairobi.
Kwa nini? Kwa nini?
Nyinyi wawili.
Ngoja nikwambie kitu ofu. Nimekuja kugundua kitu moja Nairobi, kumbe wasichana wenye tuko na ndo tuko tumeka mandoa.
Tumeka ndoa. Supporting documents, uko na pepa zote.
Mam, enda. Hata kuna swali nakuuliza. Enda kwa enda, enda.
So naona Risper, you always put me in trouble.
Let's appreciate her.
Where's the place for mom, ladies and gentlemen? But then come to think of it, okay, well, it's a comme ci, comme ça conversation. It's a comme ci, comme ça conversation. All right, ladies and gentlemen, We want to get straight into it. Now it's time for us to invite the ladies, isn't it?
The ladies, yeah.
All right. Mko tayari?
Are you guys excited?
Mko tayari?
Are you excited for the ladies?
All right.
Na nilikuwa naona wengine wawachungulia. Nyi msiwachungulie wenye wamevaa fupi fupi.
Na wakuchungulia ameendelea side nyingine.
Oh, umemficha huku?
Ndio huyo, na hapo na kofia yake ya Chicago Bulls.
All right. Let's invite the ladies, guys.
Ah, zile za
Woo!
Are you Mr. Mr. Right? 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 Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Come on, come on, give me love. Come on, baby, you know I'm the one. Kuja, kuja, nipe love. Come on, baby, najua you're the one. Mr. Mr. Right. Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Are you Mr. Mr. Right? Mr. Right. Mr. Right. Mr. Right. Mr. Right. Anafanya roho inaflata na anafanya anataka. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Mr. Mr. Right. Are you Mr. Mr. Right? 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 They walking in, they be two by two. Now wamefurahi yani roho juu. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Anafanya roho inaflata na anafanya anataka. He look at her and he wondering if she's the one and she's doing the same, yeah. Mr. Mr. Right, Mr. Mr. Right, Mr. Mr. Right.
hey, Buda, Buda.
Relax.
Eh?
Kuna mtu kidogo anguke.
Chicago Bulls.
Yeah, because my girls are beautiful.
Huyu mwanaume anateseka mama. This boy, eh.
Na umemweka hapa mbele.
Hapa hapa na Sabria amepita kafanya.
Ungemkalisha huko.
Bro, mpaka hiyo ng'ombe karibu ikutoke kwa kofia yako iende. Sema tu, ah, it's cool. Let's appreciate the ladies. Let's appreciate the ladies. Now, last episode, you all were dolled up in black outfits, all right? And today I'm loving the beautiful colors that I'm seeing all over, all right?
Colors, yeah.
In fact, there's more color on this side, actually, I've realized. There's brown, there's yellow, there's brown, there's orange, there's green. Then, oh, look at you, Regina.
Blue, black and white, cheetah.
Oh, God, we hata nini macho tu lazima.
Hii ni tiger, alafu hiyo ni cheetah.
Leo natoka na mtu.
Sio?
Eh.
Nani cheater? I'm not a cheater.
You're ready to Na ready kukwachwa.
I'm ready for my Mr. Right.
Wewe utakaa hapa vile nimekuwa nikikuangalia wewe uko na sisi mpaka season iishe, show ifungwe, StarTimes iende.
Na lazima nichukuliwe.
Hey, Eda, are you hopeful today?
I'm hopeful because nimeona ameanza kuleta type yangu kidogo.
Tumeanza kupata type yako ni gani?
Yeah, ameanza kupata those mature men.
Mature men.
And taller is an advantage, taller.
Eh.
Yeah.
Is maturity in the age? Eh.
No, the reasoning. Like vile mtu ana reason.
Iko hapa kwa akili.
Yeah, kwa akili.
Kwa akili. So mko hapa pia mnasoma watu maakili.
Yeah. Psychology.
Eh, sawa basi.
Na kasindi pia aka.
Eh, ai, chana sina ananikalaga kadoli.
Hakuna kwa mtu unapenda.
Nataka
Na kako smart.
Thank you so much. Mi nataka mwanaume msafi. Kwanza kama umetengeneza kucha, unaona wale wanaume wanatengenezanga kucha zina shine.
Bas.
Turn on hapo hapo.
Niliona mmoja huko backstage.
Aba, sasa ingie.
Ana hiyo na shidi nakataa bana.
I'm ready.
Mwanaume bana, mwanaume ni
Hebu zako ngoja ngoja.
Ofu, Ofu, I want to talk to Grace.
delikata peke yake. Mwanaume kata delikata peke yake.
Hi, Grace. Oh, man, you're so serious. You're not even smiling.
She's looking for a serious relationship.
You know?
I need a serious relationship.
Taki mchezo hapo.
That's why you're looking serious.
Jokes zimeisha. Hii time, It's not working.
Uh-huh. Are the shades, is it a fashion statement? They're not prescription, are they?
Hizi nitatoa nikipata Mr. Right, nikimuona.
God damn.
Yeah.
Oh my God.
Okay, so that's a signal, I guess.
Let me ask, where is she?
Okay.
Where is she? Where's that beautiful tall lady? Sha, would you date a guy who's taller than you?
Yes, definitely.
So for you, height is not an issue.
It is an issue. 'Cause mi nataka mtu mrefu kuniliko. I always wako watakuja lakini wako.
Hawako, labda Bradley. Chukua Bradley.
Ebu tutoshane tuone.
I'm with a match, a match. A match. Atakutesa, utakonda na ushakonda.
Na unacheka nini? Unacheka aje tuko natoshana?
Hutaki nicheke.
Though kuna heels.
Ni vile ako na heels.
Eh?
Ni vile ako na heels, mnatoshana.
Eh, akona ni vile akona heels. Watu tunakaa couple ya SDA.
Ndampatia namba ya Brad.
Alright, rudi hapo. Let me ask, let me somebody who is down to earth. Somebody down to earth.
And we have a new lady.
Yes,
We do.
Yeah, Mary. She looks down to earth.
we're coming to maybe what's it, Jesse?
The new
Would you height is height an issue? Is it a deciding factor?
Yes, it is.
Really?
Yes.
You cannot find love on a shorter person.
Sasa mtakisa hivi.
No, hey, me, I'm 5 foot 1.
So
Namwachia hapo. Hapana.
I am 5 foot 1, so I need someone who's like 5'5" or 6.
Haiwezi.
Yes.
Or six. Wow. Hata wewe Claret. Lazima kuwa mrefu. Sasa mkitaka wanaume warefu au wafupi nani atawachukua?
Si mabibi zao wafu.
Wako na type yao.
Au type yao?
Yeah.
Juu hao wanaendea mbilikimo ama they are fighting for the
Yeah.
Welcome, Mary, to the show.
short men lives matter. All right, ladies and gentlemen, of course, let us appreciate, of course, our DJ on the show, DJ Sadiq. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, madem, madem, madem. Haya, furahini.
Chidera, Chidera, Chidera.
Look at your man. Farm boy, farm boy, farm boy go kill you.
Hi. Wait.
No, Sadiq is not in the market.
I know he's Luya. Ah, I see. Bro, nakuza Nigeria Shilo mtu wangu.
Wani leo amevaa camouflage. Ataka kutu camouflage.
Unaniuza hiyo side. Naweza kupeleka Shilo.
Ikoje?
Nataka nikuwe oga.
So Sadiq leo unachagua ama?
Eh?
Ulituambia this time.
Unachagua leo? Ofu. Move.
Kuchagua?
Nakupatia tu permission. Sibesemi ubebe upeleke nyumbani.
Siko sure, wacha niwasalimie kwanza.
You know? Okay.
Sikuwa nimewaangalia vizuri.
Tumwimbie basi.
Sasa.
Oh, Mr. Right, Mr. Right, Mr. Right.
Imbeni na nguvu. Imbeni na nguvu.
Ah, wewe harakisha pia ah.
Umefanya show imekuwa mrefu.
Wengine wakimbia
Sawa, acha ni.
ungeforward hizo salamu ah.
No.
I told you Regina ni tabia mbaya sana.
Hajui anataka, eh?
Guy is spoiled.
Opportunity knocks once.
Aya, mgani?
Yeah.
Aha.
Sawa, that's how you'll be knocked.
Mgani?
Sikuwa nachagua. Sasa mimi nikichagua, mam, kuchagua ni tricky kidogo.
Si mama amekuuliza.
Ni vile unabadilisha badilisha your type all the time. So to this season I want to know which is your type.
Season bado ni mrefu.
Usimsikize Ofu, his type is every type.
Tukifikiria hiyo maneno mam, niko na swali eh?
Eh? Eh.
Kuna kitu that keeps coming up kwa show about kukunywa, kutokunywa. Sasa mimi kwa mfano, mimi sinywi na huyu ndugu yangu pia hanywi.
Tangu lini ndugu yako hanywi?
Aliacha, by the way, mama.
Aliacha.
Eh, aliacha.
Hii ni mwaka. Okay.
Aliwacha.
Aliacha. Sasa mwaka ngapi?
Okay. Miaka 2 ameacha.
2 years sober.
Yes.
Okay.
So
Aliacha kabisa, aliacha kwa baa.
Mom, I found Christ.
Unaweza kuwa umeacha pombe ukaiacha kwa baa.
No, I found Christ.
ameiacha kwa counter.
I found Christ.
You found, but you've been having Christ for years.
But I went back to serious Christ.
Okay.
Yeah.
He stopped.
I left spirit for the Holy Spirit.
But Christ changed water into wine.
No, please, let's not, please don't let me get deep in the spirit. Praise the Lord.
Okay.
Because you see, when you get into the Bible says in the
Okay, so okay, we are not talking about the Bible.
Amen, amen.
I believe you. I believe you. So, Sadiq, your question is?
better not try.
So swali yangu ni every time your topic will come up,
Yes.
like kama ladies mostly. Kwanza kuna influencer alisema yeye hawezi date chali ya kunywi.
Akunywi.
Na pia topic will come up ni every guy who doesn't drink must have another vice.
Aha.
Si ni ukweli?
Wewe pia una agree na hiyo story?
Yeah, you have your high. Kama si pombe, wanawake.
Eh.
Kama si wanawake, wanaume. Kama si
Mama, una agree that mwanaume lazima akuwe anakunywa na kama hakunywi ako na vice ingine?
Okay, so kwangu mimi kukunywa, unless you are drunkard and you cannot control your drinking, then that becomes a vice, isn't it? But some people are recreational drinkers, occasional, like over the weekend, wakienda kwa wedding, wakienda kapati kama mimi.
Aha.
I've never been drunk, but I do enjoy my glass of wine.
Aha.
Okay? So for me, whether I drink or not, I have other vices. You know what I'm saying? But I hear what you mean.
Okay.
Okay? Kama ni kukunywa mpaka kukuwa wasted, kama hafanyi hivyo, yes, atakuwa na vitu vingine. Lakini in everything in life, everything has to be in moderation.
All right.
Lazima kukuwe na balance.
Yes.
Lazima kuwe na balance.
Okay.
Haya. Thank you so much, let's appreciate ladies and gentlemen.
Thank you very much.
Haya. Ukae huko na huyo Sadiq wako. Nyinyi atiwe na
We have a new girl.
Nishamchukua huyu ni wangu.
Mary, karibu kwa show.
Hold me, baby. Oh, God damn it.
Ofu,
He's mine now.
Huh?
what's going on?
Nothing, ma'am.
Tuone nani atakushonea ndawe.
Wait, I'm watching you.
It's her. So I mean, nilikwambia have a new girl?
Yeah, Mary, how are you? Welcome to the show. What are your expectations?
On the microphone, speak on the microphone.
Okay.
All right. And of course, ladies and gentlemen, we have to invite in our guest on the show. So please put your hands together for he is an artist, a content creator, an influencer, and as well, this is our very own Jason Derulo.
Jason Derulo.
Ladies and gentlemen, make some noise for Remy.
T T T T T T T T T T.
Bro, where the guest? Where the guest? Where the guest? Yeah. What enda? Enda, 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 enda. Enda, enda kabisa. Enda, enda.
Ah, come on. Ah, leta tumsalimie.
Awacha we.
Oh, sasa, why are you
Hutaki nisikie vizuri?
Jason, come.
catching feelings?
We,
Why are you catching feelings?
Jason, come.
kaya hau. Tole kaya hau. Kaa hapo. Mtu unaingia
Why are you catching feelings?
Ah, Jason, come. Acha tumsalimie watu.
Unaona anaweza kuchukua wote hao.
Ako single.
Ofu.
Sasa tangu lini guest anakuja anasalimia mademu wote?
Why? Kwa nini?
Come to him.
Hutaki nisikie vizuri?
Come.
Kwani usikiangi nyumbani?
Come to him.
Unaona Rispa atakudance na yeye?
Eh.
Nakuona sana leo. Nakuona sana leo. Kaeni na yeye huko.
Deruro deruro namna hii, madege wana deruro deruro namna this, nyi bado mnazitoka, nyi bado mnazigodha, si bado tuna deruro deruro namna si mimi ndio niko.
Nipe mastingo.
We harakisheni, harakisha. Sadika that music.
Sasa leo bila wewe host show, sawa?
We kijana.
Ah, introduce show, tuendelee.
Ya, lazima ya.
Chaka huko.
Oh, so mimi nikuwe Ofweneke.
Okay, oh.
Eh.
Bro, wezi kwa Jason Derulo afya kwa Ofweneke, wacha kitu unafanya
Better version.
Inama hivi chini alafu fanya vile wala fanya hivi.
hapo.
Imeingiana?
We.
You
Huyo mtoto alikuwa ni wako ama si wako? Hiyo ndio swali moja nimetaka kuuliza sana.
Mgani huyo?
Wa Mamito.
seriously?
Ah, hiyo labda tuende kwa, nilikuwa nimewambia waende kwa Google kiasi hapo. Kugugu inasaidia sana, juu naweza waambia hivyo watamu.
Karibu sana on the show.
Ah, nashukuru.
Unajisikiaje?
Na feel poa.
Ona shati yake vile ni
Ehe.
Naona madege nayo wameweza hapa.
smooth.
Madege wako sawa.
Sasa sijui niongee na mmoja mmoja tujue.
Wewe hakuna time.
Hapana wewe.
Kuna time.
Hakuna time.
Unakaa huko.
Pale ndio unakaa, si hapa.
Si hapa tena.
Ni pale.
Pale dakaa pale.
Mbona mnanifanyia hiyo?
Ni hapo.
Usijali tutakuita baadaye.
Yesu no ademavyo.
Ako tu smart lakini akifungua mdomo we.
Wewe kwenda. Wewe hujui wakati wageni wako, si unyamazeni.
Okay, sawa.
Ati umesema
Ako sawa lakini akifungua mdomo we.
Yesu no ademavyo.
Pare.
Ndio huyo. The very amazing guy. Ladies and gentlemen, let's appreciate Remy, of course, on the show. Yes. And of course, make sure you get on YouTube and watch his latest song. Ladies and gentlemen, I want us to get the show ready and started. Are you ready? Now, my beautiful ladies, flowers, are you ready?
Yes.
You ready for your man tonight?
Yes.
All right. And of course, if nobody has told you, please let me be the first one to tell you, you're all looking dashing this evening. Please clap for yourselves. All right. Please take the honors.
So now let's introduce our first Mr. Right, all right? Ladies and gentlemen, let's welcome our first Mr. Right.
One more person.
Woo! And around.
Bro, time.
Time, hiyo salamu time. Time, hiyo salamu time.
Kuja, kuja, nipe love. Come on baby, najua you're the one.
Hey, hapa lazima ongee. Umesikia? Hadi
Oza.
Mimi nataka kujua what is this? What is this?
Amefika kwa
It's a
Shota. Top shota.
Top shota.
Ah.
Top shooter. Top shota. Short.
Shota.
Fanya na Rispa, fanya na Rispa.
What does it mean?
Fanya na Rispa, wacha ufundishwe.
Top shot.
Alafu nice.
Sasa hata kabla mnasalimiana hivyo.
Salamu za ghetto kuna time, kuna time.
Ai, ni mingi.
Ghetto kuna time.
Asitoke bure, ladies, don't let me down. Asitoke bure.
Lazima ifanye na hivi. Ufanye hivi.
Hiyo ni yangu na wapoa wangu. Si ya mbogi.
Bro, tulia, bro,
Si ya mbogi. Hiyo si ya mbogi.
Tulia. Alaya. Mama amekuja akahug Rispa akasema, hiyo ni kubwa. Hiyo ni kubwa. Haya, hapa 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 buda. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sean Grigadis.
Sean, eh?
Grigadis.
Sean. Sean Rigadis.
No, Grigadis ama Rigadis.
Rigadis. Rigadis.
Wewe ni msanii?
Yo, mimi ni Mnisa.
Wewe ni
Mimi ni Mnisa.
Msanii Mnisa. Oh, one.
Mnisa, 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 Msanii.
Oh, Sadiq. Sadiq ni kaile yetu ya time yetu ya ni antaje.
Benteshte.
Eh?
Mabenteshte.
Mabenteshte. Unachila ntanga. Ah, mtu wangu. Karibu on the show. Hebu chape ma lines. Chape kitu.
Chapa moja.
Yo.
Chape kitu.
Etufala za kukaa msiuonea 18 mple na kula jab jalijo na Bruce Lee hapa kichwani tuchwani 60 40 isili nataka manzi ananyesha sikalishia kanini one joint in a day na kurudisha kwa game manunda ndo natambua uwezi ni convince ndo vijana kwa street tulirudishiwa hope kwa mbulu tulireform kwa ground bado maded.
No! Huyu ndio Top Shota. Huyu ndio nani? Top Shota. Nice, nice. So bro. Yeah, nice, nice, nice. And I really want to say this on a serious point. There's a new amazing crop of artists, all right, that are coming up.
These ones.
The likes of him, the likes of Lyrical, the likes of Patelo. I'm loving for the first time. Me, I didn't have time for Gengetone. It pissed me off, all right? But there's this hii yenyewe inaitwa gani?
Hiyo tu ntu ya street imekaa mnajua.
He's very complicated. I can hardly understand him.
Bro, ni sifa nilikuwa naweka, so nataka kuelewa hii genre yenyu.
Ameongeza chumvi. Eh?
Zi anaku alaya anaku chumvi wejua tu imekam.
Hii yenyewe ni type gani? No, lazima iko na jina bro. Lazima iko na genre.
Jo, so labda mi nikwambie ni hard dancehall.
Hard dancehall.
Hard dancehall.
Kwa kizungu.
But hii inaweza. Hii ya dancehall basi.
Iko sawa.
I'm loving it. It has something in it. It's amazing. So big up to all the hard dancehall artists. I'll send a big up to that. All right. Nyinyi wote ni ma Top Nice one.
Top Shota.
So bro, nataka uangalie hapa, angalia around. Ama demo kwa hapa.
Angalia mayangs. Mayangs.
Nimeona kidogo siwezi ingia ndajaibisha. Lazima tu nimekaa tu kichwa.
Yanks ndo wasichana?
Babe, wacha, wacha.
Okay.
Tutajaibisha. Si ni wazee, hii seng si yetu. Nimeona nikienda huko ni deep end. So angalia hawa wasichana.
Hawa wasichana mwenye utapenda moja, ukuje uniambie kwa masikio.
Basi. Usimuoneshe macho nini, usimuoneshe signals. Wewe angalia, jichagulie kuja whisper kwa masikio.
Oh, mi nishamdigi hadi.
Ushajua?
Eh, nishamspot.
Ashampatia ball.
Haya. Ah. Serious?
Ashamdigi.
Utaweza?
Ah, ni
Huyu size ni ya Patelo.
Top Shota. Iko sawa, iko sawa.
Alright, so buda.
Wazee.
Hapa simama, simama hapa.
Bie.
All right. Lights off. Let's take a profile number 1.
So mi naitwa Sean Grigadis, mi ni wa Umo, miaka ni 21. Na mi nafanya bizi ya kuuza Ma interiors, vitu kama ma TV stands, hizo za kuimportiwa hizo. Anything to do with furniture in the house, hiyo ndo mboka yangu. Mi mapenzi kwangu ni mwenye mi naweza kuwa kwa ngori, akam tuchapiane anihadisie venye nitajitoa kwa hiyo ngori. Na bado yeye akiwa kwa shida, bado mimi pia nihadisike nione venye nitamtoa kwa ngori. So, mimi sijai cheat. Kutokwa mpoa, mi nishaitokwa mpoa na arifu wa mine. Mi nilienda kwa morio wangu, alafu ye bado hutokea huko kwa morio wangu. Sasa mi si nimeenda, huu morio wangu ni mdenge. Si tumeenda kumedi tu na ile design, hakuna mambo yote tunaweza fanya inengi. Lakini sasa si mi niko na morio wangu anaitwa Yobra, ako huko area yake. Yeye ya goshodo wangu anamchapia eti niko na ule goshodo fulani kwa huu mdenge wangu kama hapo kwa kina goshodo wangu upata kama napikiwa. Sasa unajua hakuna venye naweza jitetea. Sasa tangu hiyo day Yobra ndo ana medingi na goshodo wangu. Na mimi nilikuwa na medi na beshte ya goshodo wangu. Sasa at first time nilikucheki kwa sengenge, your eyes zikiglow kama fisi wa period, your body shape ili ni madaka CD kama bompa ni kilo majegi ni ya kiforeign. Huyu baby girl uchapanisha di mtura life anajua ka kampuni ya kamisi. Huwezi gongewa ka utobokiza sapa umresha ko clean kama pesa za sadaka.
Makofi.
Madenge, kama mnapenda msee wetu, washeni mataa.
Na kucheki kwa sengenge.
Kama mnapenda mdenge.
Aya, weke weke, put your lights on, put your lights on girls. Raundi mtapanda mlima hapa. Mbe mdenge uko sawa.
Kama unajisikia una mfeel na ndani.
Ofu, do you think the girls understood?
Niaje masa?
Nimefloat vibaya. Wasichana mumeelewa hiyo lugha?
Yes.
Mimi nasikia denje, tenje, something.
Sasa unao au ndao kuna moshodo.
Kitu nimeelewa hapo ni ngori pekee.
Moshodo ni?
Naitwa majenzi.
Mdomo.
Ni alpha.
Akumbe hata nyinyi hamjui.
Si bibi peke yangu.
Eh?
Ni goshodo, si goshodo.
So shodo ni dem.
Goshodo.
Goshodo, si goshodo.
If you like the guy, maintain your lights. If you don't like him, please switch off the lights. Let's go. Come up.
Ah, manze. Unapendwa sana.
Na
Yeye ni top shooter.
Mademu wote wenye bado wame maintain manani?
Top shooter.
Nayo haya sawa. Mary, unasema kidogo is together.
Okay.
Move to the mic.
Ako sawa? Lakini mdogo kiasi kwangu.
Mdogo wapi?
Age.
Sura ni ya Patelo lakini mechi ni ya D.
Aki tena Ofu. Ever since this season started, tangu hii season ianze, hakuna nini lights zimekuwa on nyingi hivyo.
Ndio huyo basi.
Kwa hivyo madems wanapenda ngori.
Kabisa. Tunapenda bad boys.
Mom, it's okay. Masa, Masa, ni sawa. Ni sawa Masa. Baby, what do you think?
Amechagua mgani?
Bado.
Hajachagua bado. Wewe mwenyewe unamuonaje?
From him to amechagua mgani?
Baada amechagua.
Oh, penye amuona.
Ulikuwa umelala.
Ako ni kama nilikuwa unajua sasa kuna penye ameperform sija anaweza rudia na lugha tunaelewa.
Ah, wewe tulia wewe.
Ameshachagua dem. Amechagua dem.
Yeah, you already chose.
Nani alikuwa anaongea? Somebody was asking a question.
Ni mimi nilikuwa naongea.
Huh?
Mimi niko na swali.
Aha.
How would you treat your girl on a date?
Kiswahili.
Bado naelewa Kingoso bado.
Haya. Kingoso anaelewa.
So Linet, umesikia tu vizuri nafanya kwa mafurnitures. Hizo do naenda kuduia nini kama si wewe? The moment tumeanza kudate ni mimi na wewe.